Wanafunzi wawili waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya St Benedict ya Mission Ndanda iliyopo mkoani Mtwara, kati yao mmoja baada ya kuanza kupata nafuu kutokana na matibabu anayoendelea kuyapata hospitalini hapo, amesimulia namna ambavyo ajali ilivyotokea. Wanafunzi hao ni wa shule ya sekondari Mikindani waliopatwa na ajali hiyo baada ya kuomba lifti ya gari ya shule ya msingi King David iliyopata ajali mwanzoni mwa wiki iliyopita na kuua watu 13 wakiwamo wanafunzi 11. John Kasembe kutoka kule Ndanda, wilaya ya Masasi, anatusimulia kwa kina.
Hapa ni katika hospitali ya Sante Benediktini ya Mission ya Ndanda. Mwanafunzi Address Emmanuel na Latifa Salum wakiendelea na matibabu yao. Nimeongea na Latifa Salum baada ya kuanza kupata nafuu. Ameeleza tukio la ajali na jinsi hatua za matibabu anavyoendelea kuyapata.
Nimepata Jumanne, ilikuwa asubuhi, tulipakizwa kwenye gari tukafikia Kilimani, tukaanza mtikisiko wa gari. Mtikisiko tuliuona, ila kichoendelea pale mimi sikijui. Nikaja kushukiza tu niko hospitali Ligula. Pale nilizimia, lakini nikapata fahamu, nikamshukuru Mwenyezi Mungu, nikapata fahamu, nikaendelea na matibabu madogo madogo. Baada ya pale wakasema kwamba wabidi twende Ndanda, ndio tumefika hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanyia operation jana kuamkia leo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Maumivu sio yale ya mwanzo, yamepungua kidogo na matibabu tunapata vizuri. Kwa ile ilikuwa mara ya mwanzo kutupakia, alikuwa kila siku anatupakia. Hakuna siku tuliotoa hela wala mzazi mmoja alitoa hela, hapana, ni yeye mwenyewe tu mama yake kutupakia.
Wakiendelea na matibabu hayo, wazazi wa watoto hao wamefafanua afya za watoto wao. Pamoja naye mganga wa wodi waliolazwa wanafunzi hao ameeleza hatua za matibabu kwa wagonjwa wake.
Yaani sikuamini kwamba huyu atakunywa uji au maji atakunywa, lakini kuanzia yani tangu tufike hapa ndo kwanza leo tumenywesha uji asubuhi saa 3. Hapo nashukuru madaktari wanatuhudumia vizuri. Hata nashukuru pia na serikali waendelee tu kutusaidia.
Latifa yeye amevunjika mguu wa kulia, amevunjika mfupa wa paja pamoja na pale chini pia amevunjika. Kwa hiyo yeye tayari tulishafanya upasuaji jana, tumeweka chuma upande mmoja wa mfupa wa paja. Mwingine anaitwa Address, yeye aliumia pia kichwani na amevunjika pia mguu wa kulia pia. Yeye hatujafanya upasuaji kwa sasa hivi kwa ule mfupa ambao umevunjika wa mguu, kwa sababu kipimo chake cha kichwa kinaonyesha kwamba kuna kiwango kidogo cha damu ambacho kimevilia kichwani, na baada ya discussion pia na madaktari tumekubaliana kwamba inaweza isihitaji upasuaji wowote, lakini anahitaji muda kidogo.
Ambapo sasa imewezesha hospitali ya Ndanda kuwa na madaktari bingwa kutoka 6 mpaka 15. Kwa hiyo huduma za upasuaji kwa mfano kwa upande wa mifupa sasa hivi zinafanyika hapa, na tokea tumeanza program mwaka jana mwezi wa 4 tayari wagonjwa 560 wamefanyiwa upasuaji.
Hospitali ya Rufaa ya Sante Benediktini ya Mission ya Ndanda kwa sasa inashirikiana na madaktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Kutoka katika hospitali hii ya Ndanda iliyopo wilayani Masasi mkoani Mtwara, mimi naitwa John Kasembe wa Azam News.